Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Ni wawekezaji hawa ambao wamewekeza kweli kweli kwenye upande wa mabati mazuri, ili wewe Mtanzania uweze kuenjoy nyumba yako iwe na muonekano mzuri, lakini upate mabati bora. Kampuni ya Mabati Bora bwana inatoa huduma nzuri kwako wewe Mtanzania ambaye unahitaji mabati kwa ajili ya kuwezeka nyumba yako. Karibu tuzungumze kimichezo michezo kubwa zaidi. Tumetoka kutazama nusu fainali ya kwanza kunako ngao ya jamii, Yanga na Azam FC. Mwisho wa siku Azam FC wakakubali kipigo cha mabao 2-0. Mabao yalifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Niko na Ramadhani Mbwaduke hapa. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi nataka nimgusie kidogo huyu bwana mdogo Clement Mzize amefunga goli la kuipa Yanga ushindi. Mwisho wa siku bwana, kila mtu anashangaa, ametoka sabu, ameng'ara kweli kweli, kila mpira anaogusa kwake imekuwa dhahabu. Kwako kiwango chake Ramadhani Mbwaduke unakizungumziaje? Ama ndio mrithi huyo Fiston Kalala Mayele pale Yanga baada ya kukiwasha leo dhidi ya Azam FC. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tujuze kwa upande wako nini hasa ambacho unakiona kwa kinda huyu?
Yes, ni kweli bwana Sisco na watazamaji wako, Clement Mzize alikuwa ni miongoni ambao hata mimi nakiri kwamba alicheza vizuri sana, na pengine hata kama kuna inatoka ruhusa ya kuchagua mchezaji bora wa mechi, bila shaka katika wachezaji wawili yeye sitamwacha kwa sababu alionyesha kiwango bora sana mara tu baada ya kuingia uwanjani, baada ya mabadiliko aliyofanya na mwalimu Miguel Gamondi katika dakika 65, 64, 65, yeye aliingia badala ya Faridi Musa. Alipoingia tu, miongoni mwa mambo ambayo alikuja kuyaongeza kwa Yanga katika mechi hii dhidi ya Azam ni pamoja na kasi. Yes, Yanga walikuwa wanacheza kwa kasi pale mbele, lakini yeye aliongeza kasi zaidi. Lakini pili, ujasiri wa kufanya attempts, kufanya majaribio ya kupiga mashuti kuelekea lango la Azam, kwa maana kumkabili kwa usahihi golikipa Zuberi Foba. Lakini la tatu, kutoa pasi sahihi. Mzize tangu alipoingia katika muda huo wa dakika 64 65, nadhani ilikuwa 65 ile, kwa mimi nilivyomfuatilia sikuona move yoyote, pasi yoyote aliyotoa haikufika alikoipiga. Sikuona alipojaribu kupiga chenga pakakataa, isipokuwa pale alipopiga mashuti. Yalipigwa mashuti mazuri kutoka mguuni mwake, lakini mengine yalikwenda nje, akabaki akisikitika tu. Lakini unaweza kumuelewa kwa sababu hazikuwa clear chances, lakini kimsingi alifanya vizuri sana. Yes, na hilo lilithibitishwa au lilikuja kunogeshwa na lile bao alilofunga, bao zuri sana ambalo lilikuwa la pili na kuihakikishia Yanga ushindi wa mabao 2-0 katika mechi ngumu ngumu sana dhidi ya Azam iliyokuwa imesheheni nyota. Lakini hiki alichokifanya Clement Mzize kwa kucheza vizuri sana kiasi kwamba hata baada ya kumalizika kwa mechi, mwalimu Miguel Gamondi kati ya wachezaji ambao alionekana amewakumbatia akawanong'oneza, akazungumza nao maneno kadhaa kwa sekunde nyingi ni pamoja na Clement Mzize. Lakini kwa mimi ninavyoona ni mapema mno kutaka kusema kwamba huyu sasa ndiye Fiston Kalala Mayele. Ndio. Kufanya hivyo ni jambo zuri, kunaweza kukammotivate, kukamhamasisha aendelee kufanya vizuri. Lakini katika namna nyingine wanaweza wakajikuta anabebeshwa mzigo wa kumfanya akwazike katika kucheza. Kumbuka yeye bado ni kijana mdogo, juzi juzi tu alikuwa katika timu ya under 20 ya Yanga, yani wachezaji chini ya miaka 20, na ndiko alikomtoa akampandisha katika msimu uliopita. Lakini sasa anaendeleza makali yake, kuanza kumpa majina makubwa makubwa. Nasema mambo mawili, inaweza ikamhamasisha zaidi, lakini inaweza ikamuathiri. Muhimu aachwe aendelee kuendeleza makali yake bila kutaka kulinganishwa mapema kwa majina makubwa makubwa. Faida yake ni kwamba yeye katika msimu uliomalizika na hata nyuma yake yupo Yanga na Mayele alikuwepo pale, hasa katika msimu uliomalizika. Ametrain, amefanya mazoezi na Mayele, na Mayele alikuwa akimpa ushirikiano sana kadri ambavyo wamekuwa wakisema na hata wakionekana katika baadhi ya picha za mnato na picha za video. Mzize kwa vyovyote amepata mengi kutoka kwa Mayele. Mayele amemaliza msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa ndo top scorer, akiwa na mabao 17 kama ilivyokuwa kwa mwenzake Saido Ntibazonkiza wa Simba ambaye naye alimaliza mabao 17. Lakini Mayele katika kombe la shirikisho barani Afrika alifunga mabao 7 na kutoa pasi saidizi za mabao 3 katika mechi 12 za kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Kote huko alikuwa na Mzize, na Mzize amejifunza, anajua Mayele alikuwa anafanyaje ili kufanikiwa. Sasa ni wakati wake, amepata hii nafasi akiwa anakabiliana sasa na washambuliaji wenzake wengine kama kina Kennedy Musonda, lakini pia na mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, hapa nazungumzia Hafiz Wonta Konkon alisajiliwa na Yanga hivi karibuni.
Basi bila shaka waki team up, wakiunganika kwa pamoja, anaweza kapata makali zaidi. Lakini pia bila shaka kifikra anaweza kajiona kana kwamba sasa Mayele hayupo, basi mimi nipiganie namba, nipambane ili nihakikishe na mimi muda wote mwalimu akipanga kikosi chake asiache kunifikiria kuanza au hata kuja kuingia baadaye, kwa sababu kwa kiwango alichokionyesha leo dhidi ya Azam, kama ataendeleza vile vile, bwana Sisco na watazamaji wako, sidhani kama mwalimu Miguel Gamondi atakuwa na ujasiri wa kumwacha nje kwa mechi nzima, ama atampa nafasi ya kuanza akacheza dakika nyingi kama sio kumaliza, au walau atamuingiza katika kipindi cha pili, alimradi tu aingie akiamini kwamba atapata matokeo chanya kutoka kwa kijana huyu ambaye sifa yake mojawapo ni kwamba ana nguvu, yes, ana kasi na ana mashuti na ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kupiga chenga pale inapobidi. Eneo pekee ambalo katika msimu uliomalizika alionekana kupungua ni katika zile final touches. Yaani akishafanya kazi kubwa mpira wa mwisho, maamuzi anafanyaje? Final decisions zilimwathiri katika baadhi ya mechi katika msimu uliomalizika. Hata hivyo, huo huo msimu uliomalizika ambao Yanga walitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, walitoa kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya pili mfululizo, walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Mzize hakucheza kwa vibaya licha kwamba ni kijana mdogo. Ndio, katika muda mfupi aliopewa msimu uliomalizika alifanya vizuri. Kwa mfano, katika ligi kuu Tanzania bara Clement Mzize alipewa nafasi ya kucheza katika mechi 20. Katika mechi 20 hakucheza dakika zote. Mwalimu Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa hayupo, yupo katika klabu ya FAR Rabat inayoshiriki ligi kuu ya Morocco, mabingwa wa Morocco wa FAR Rabat, na nafasi yake kutwaliwa na Miguel Gamondi akiwa anaifundisha Yanga msimu uliomalizika. Katika mechi hizo 20 alizompatia Clement Mzize alicheza kwa dakika 596. Kwenye dakika 596 Clement Mzize alipiga mashuti 19. Katika mashuti 19 aliyopiga, 11 alilenga lango, manane tu ndio alikwenda nje. Utaona hapo kuna kitu kinaitwa shooting accuracy alikifanya kwa usahihi sana, kwa sababu mashuti aliyopiga ya kulenga lango yalikuwa mengi kuliko mashuti aliyopiga kwenda nje ya lango la wapinzani ambayo ni manane. Yes. Na katika mashuti 11 aliyopiga ya kulenga lango, Clement Mzize alifunga mabao 5. Unaona ni kwa namna gani alikuwa makini katika kufunga, ingawa yeye ni bwana mdogo tu. Lakini ukiangalia vizuri katika orodha ya wafungaji wa Yanga kwa msimu mzima kwenye ligi kuu Tanzania bara, Mzize yupo ndani ya top 4. Namba 1 alikuwa Fiston Kalala Mayele kwa idadi ambayo nimeshaitaja 17. Namba 2 alikuwa Stephane Aziz Ki alifunga mabao 9. Namba 3 alikuwa Faisal Salum Feitoto ambaye hivi sasa yuko Azam. Msimu uliomalizika katika mzunguko wa kwanza mechi 15, Faisal Salum Feitoto alikuwa ndani ya klabu ya Yanga akacheza kwa dakika 1066 akafunga mabao 6 akatoa pasi saidizi za mabao 2 kabla ya kuingia katika hitilafu na uongozi wa mwajiri wake wa zamani Yanga, na kisha baadaye kufanikiwa kuuzwa kwenda katika klabu ya Azam katika maridhiano ya pande zote, Azam, Yanga na mwenyewe Faisal Salum Feitoto baada kumaliza kasoro zao. Lakini licha ya kucheza mechi hizo 15, Faisal Salum mabao hayo 6 alimfanya awe watatu nyuma ya Stephane Aziz Ki na kinara Fiston Kalala Mayele ndani ya wachezaji wote wa Yanga katika msimu uliomalizika kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa upachikaji mabao. Aliyefuatia kwa nafasi ya 4 alikuwa Clement Mzize kwa mabao yake 5 na alitoa pasi saidizi ya bao 1. Hakuwa peke yake, mwingine alikuwa Bernard Morrison, naye alifunga mabao 5 akatoa pasi saidizi ya mabao 4 katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo Clement Mzize kwa msimu uliomalizika kila alipopata nafasi hakuichezea bure bure. Takwimu hizi zinaonyesha, zinadhihirisha namna alivyokuwa mpambanaji kiasi kwamba ya kuwa mchezaji namba 4 kwa kufunga mabao mengi kwenye ligi kuu Tanzania bara ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa msimu huu ndo ameanza kwa kishindo namna hii. Si kwa bao lake tu alilofunga dhidi ya Azam katika mechi ya leo ya ufunguzi wa Ngao ya Jamii ambayo ni kiashiria cha kufunguliwa kwa pazia la ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2023-24 na michuano mingine kwa maana ya msimu wa soka nchini. Mzize licha kufunga hilo bao, lakini mambo mengine leo hii aliyatekeleza kwa ukamilifu sana, ikiwamo yale ambayo nimetoka kueleza, hususan katika kupigana pasi na wenzake kina Stephane Aziz Ki, lakini pia Kennedy Musonda na wengineo waliokuwemo uwanjani. Hivyo nasema Clement Mzize akiendeleza kile alichokionyesha leo kuanzia dakika 65 mpaka mwisho wa mechi, bila shaka Anaweza akafanya majukumu walau yale ya Mayele, kwa maana ya kila atakapopata nafasi na akatumia kiwango hiki hiki. Hapa ndo msisitizo, akadumisha kiwango hiki hiki, maanake unao ndo mtihani. Mtu unaweza ukacheza kwa kiwango bora leo, halafu siku nyingine ukaonekana sio yule yule. Sifa ya wachezaji bora ni kudumisha kizuri, sio leo anako vizuri, kesho anashuka, kesho kutwa vizuri. Mzize akidumisha kile alichokionyesha leo, sitashangaa kuona akiongeza idadi ya mabao atakayofunga katika msimu huu wa 23-24. Lakini naona ni mapema mno kuanza kusema Mzize ndiye Mayele. Mzize atabaki kwa Mzize, lakini anaweza kuwa kama Mayele endapo atatimiza vigezo vya Mayele ambavyo ni kupachika mabao, kupachika mabao, kupachika mabao, sio jina peke yake. Lakini vile vile ni busara kwa mashabiki wa Yanga, wadau wa Yanga, uongozi wao na mashabiki wa soka kwa ujumla kutombebesha zigo zito kwa kuona kana kwamba labda yeye sasa ndo tayari ndio kila kitu ndani ya Yanga. Hilo linaweza likamwathiri kiuchezaji. Ni vyema akaachwa aendelee kuonyesha umzize wake, akatimiza ndoto zake katika kasi ya upachikaji mabao, kwa sababu uwezo anao, na hivyo ni mafanikio kwake, kwa klabu ya Yanga, na hatimaye timu yetu ya taifa, Taifa Stars, itapata mafanikio kupitia kwake akiwa kama newcomer, striker mpya wa viwango kwa taifa letu. Ni hayo naweza kusema, lakini akiendeleza hivi, nasisitiza, atawaumiza wengi, atafunga sana. Yes, shukran jazila.
Hakika umezungumza mengi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bwana mdogo ana kitu huyu, atafika mbali. Cha msingi apewe muda kama ulivyozungumza, na asitiwe pressure, kwa maana akitiwa pressure unaweza pia ukamchanganya, lakini sio mrithi wa Mayele, watu wasimbebeshe mzigo mkubwa. Kikubwa ni subira na muda, naye pia na vitu vyake atavionyesha. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, umezungumza vingi na vimeeleweka. Mimi nikushukuru sana tena sana, na tumeelewa kwa Clement Mzize ana kitu, atafika mbali. Nyuma ya kamera ni Brian James, mimi naitwa Nicholas John. Endelea kumpeleka mwanao Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia kuna huduma nzuri ya Preform 1 itakayoanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Peleke mwanao kwa ajili ya elimu bora zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.